And away from matters polls, Malindi women beach operators have begun making bar soaps from local natural ingredients in order to cushion them against the adverse effects of the COVID-19 pandemic. The Baharini Women Group, who were depending on tourism to eke a living, have been forced to come up with new survival tactics due to the effects of COVID-19 on the tourism sector. They are now calling for standardization of their product by the Kenya Bureau of Standards in order to be able to sell them.
Speaking in Malindi, where they were doing their bar soaps, Pili Kadzo from Baharini Women Group said the effects of the pandemic drove them to come up with new ways of making money as the hospitality industry suffered the effects of COVID-19.
Lakini kwa sababu ya janga la corona tumejaribu kuingia katika miradi mengine. Tulitengeza sabuni ya maji, tukaja kwa mafuta ya nazi, na saa hii tumetengeza sabuni za solid ambazo ni natural, hazina chemical yoyote.
Kadzo further urged Kilifi County government to emulate their Mombasa counterparts who trained over 300 beach operators, adding that the solid soaps are natural with.
Tumeona wetu Mombasa wanasherekea, walipelekwa paka kusoma wa beach operators about 300. Leo wanasherekea siku yao ya kufuzu katika somo la utalii. Lakini katika upande wetu wa Kilifi County hakuna kitu chochote ambacho kimeendelea kuhusu siku ya leo ya kusherekea utalii.
The Baharini Women Group has been depending on tourism to get income. They're now calling on the Kenya Bureau of Standards to visit their place of business and check the standards of their products to enable them hit the market.
Tunaomba pia tuwe na wale watu wa KEBS. Kwa hapa Baharini Women Group tuko Malindi, Access Road ya Blue Key. Ukiingia mtatupata ili mzidi kutuelimisha zaidi na kutupatia hata ile mihuri yenu ili tuzidi kuuza hizi sabuni kwa wingi.
Jacqueline Macharia for Lunchtime News.